Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin. Ndugu zangu wafuasi na akini na wapenzi wa chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, ni kuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, kushare na kucomment. Imma darasa letu la leo tutafundisha kuhusiana na kiumbe hamalatul arshi au Zaqum Hamala. Kama tulivyokwisha kumwelezea kiumbe huyu katika darasa mbili zilizopita. Kiumbe huyu ni nani? Amekwisha chambuliwa kwa mukhtasari kabisa katika darasa zilizopita. Ima leo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tunaifundisha na tunaelekezana jinsi ya kuweza kumtumia huyu hamalatul arsh. Ni kiumbe anafanya mambo mengi sana katika mlolongo, na kwa vile ambavyo utakavyokuwa ni mwenye kutaji kumtumia katika mamia na mamia ya kazi ambazo anaweza kuzifanya huyu kiumbe hamala. Tukasema unapotaka kumuita huyu kiumbe, unachukua fimbo yako ambayo itakuwa tayari imeshafanyiwa vya kufanyiwa, kwa maana kiumbe yupo tayari. Kazi yako ni kumdhihirisha na kumuita tu, atakuja. Ishara utaiona pale ambapo tayari utakapokuwa ni mwenye kumuita, atahudhuria live kwa ishara na maajabu utakayoyaona hapo muda huo. Kumbuka hii ni riadha, hawezi kuja hamalatul arshi mkiwa mko zaidi ya mmoja ndani ya chumba hicho. Na ndio maana unapohitaji kumuita hamala kiumbe huyu, uwe uko peke yako, unafanya riadha na unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Utajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzisoma qul huwallahu ahadu, qul a'udhu birabbil falaqi, qul a'udhu birabbin nas, hata ayatu kursiyu vile vile kama utakuwa ni mwenye kuiweza. Utajilinda sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu viumbe hawa ni viumbe ambao wana nguvu za ajabu, asije akaja kuwa ni mtihani kwako, kwa maana kuja kwake hana makusudio ya kuwataka kukudhuru wewe, ila tu kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe hawa, kumuona tu wewe kwako ni athar, unaweza ukapata mtihani. Na ndio maana unapofanya majambo haya lazima ujilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kinga nyingine tofauti na kinga hii. Wallahi thumma wallah, kinga pekee ya mtu ni kinga ya kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na shari za viumbe hawa. Yaani haina maana kwamba akija anakuja kishari, la. Hata wewe kiumbe mwanaadamu, kuna baadhi ya khawasi zako katika mwili wako, moja katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiona moja katika athari ya mwanaadamu kwake yeye anadhurika. Hii ndio maana ya kusema ya kuwa umuombe Allah akuhifadhi kulingana na shari, kutokana na shari za viumbe hawa. Kipi utakifanya ndugu yangu unapotaka kufanya hii kazi ya kumhudhurisha kiumbe huyu hamalatul arsh? Kwa mfano, unaweza kumhudhurisha, unataka kumhudhurisha huyu kiumbe kwa ajili ya kazi ya kheri au ya shari au kazi ya kuharibu. Mathalan, mtu kwa mfano kakudhulumu, dhalimu kakudhulumu, utaswali raka mbili za haja na utasema ya Rab, nisahilishie hamalatul arshi anifanyie kazi zangu kadha wa kadha. Utakuwa ni mwenye kuzitaja hiyo jambo na hiyo haja. Sasa hapo zipo njia mbili. Huyo dhalim katika kutaka akubalie mambo yako unayoyataka am kumwangamiza kabisa, hapo utayasema wakati unamuomba Allah subhana akusakhirishie huyo hamalatul arsh, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Am kama unahitaji kumwangamiza kabisa, na hii umakini unahitajika wa hali ya juu, usije ukamfanyia mtu ambaye hana makosa. Utamuita hamalatul arshi. Hamalatul arshi atakuja na atahudhuria mbele yako. Utamkabili hamalatul arshi kwa kuongea naye, kwa kumpa uso na macho. Utampatia sura yako, kwa maana utaongea naye yale ambayo unayoyataka kwa huyu dhalim. Mimi ninahitaji fulani aliyenidhulumu kitu changu fulani, nahitaji iwe hivi na vile. Kisha utakuwa ni mwenye kurudi nyuma. Ukishamaliza kufanya hizo taukil na hayo manuizi yako na vile unavyohitaji, usimpe mgongo wako hamalatul arshi. Utarudi nyuma, kisha ukishatoka nje utamkabili huyo mtu, huyo dhalim.
Baada ya kumaliza kuongea na huyu khadim hamalatul arshi, usiweze kuzungumza na mtu yoyote yule mpaka utakapokuwa ni mwenye kuzungumza na huyu dhalim. Yaani baada ya kufanya mazungumzo na hamalatul arshi, mazungumzo ya kwanza ya kibinadamu awe ni huyo dhalimu wako, imma kwa kumkabili moja kwa moja ama kwa kumpigia simu huko aliko. Wallahi, wallahi, subhanallah, kitakachompata huyo dhalimu wallahi hatokuja kusahau. Huyo ndio kiumbe. Ima kama unahitaji uweze kupata haki yako tu, huhitaji kumwangamiza huyu dhalim. Ukihitaji akupatie haki yako, amana zako, na huhitaji kumwangamiza, utamuita hamalatul arshi baada ya swala na isti'adha. Akishahudhuria hamalatul arshi, usimpe sura yako, utampa mgongo, utampa mgongo, kisha utarudi, utatoka kwa nje, usimpe sura. Kisha kadhalika baada ya hapo mkabili huyo mtu, wallahi atakupa amana zako. Hamalatul arshi atakuwa ameenda, na weye huku utakuwa unampigia awe ndio wa kwanza kuzungumza naye au kumfuata. Wallah thumma wallah, kama atakuwa anacho atakupa muda huo huo, na atakuwa na hofu sana na hatoweza kulala dhidi yako. Ndugu zangu, darasa ijayo nitakuja kuelezea namna ya kupata riziki kwa kupitia hamalatul arsh. Vipi utapata riziki za haraka kwa kumtumia kiumbe huyu hamalatul arshi. Usisahau darasa ijayo, ni kuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyat, na namba zangu za simu 0765323307. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wa ila liqa.